Kwa majina naitwa Msonda Samuel Simwanza, ni afisa utalii wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori. Nipo kwenye banda la maliasili na utalii, kitengo cha utalii TAWA katika mji wa Songea. Banda letu linahusika zaidi na kutoa elimu juu ya utalii na kutangaza bustani yetu ya wanyamapori ya Ruhila iliyopo Mkuzo, kilomita 9 kutoka Songea mjini. Pia tunatoa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na utalii. Kwenye banda letu tuna nyala mbalimbali ambazo zipo, kuna kichwa cha fuvu la tembo, kuna palaala, kuna tandala, pia tuna nyumbu pamoja na mamba. Ndio, tunapenda kuwakaribisha sana watu katika bustani ya wanyamapori ya Ruhila. Pia tuna shughuli za kuelimisha juu ya ufugaji wa wanyamapori. Kutokana na shughuli yetu hii ya Majimaji Selebuka imechangia kwa kiasi kikubwa kupata wateja ambao wanatembea katika bustani yetu ya wanyamapori ya Ruhila, ambayo kwa mtu mzima kiingilio ni 5,900 na kwa mtoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17 ni 3,540. Miaka 4 kushuka chini ni bure. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote kutembelea bustani ya wanyamapori ya Ruhila. Kwa kipindi hiki mwitikio ni mkubwa kwa sababu pia tumeongeza baadhi ya huduma kama wanyama ambao hawakuwepo kabisa, kama simba. Sasa hivi tunao simba wawili, wameongezea zaidi watu kutembelea katika bustani yetu ya wanyamapori ya Ruhila. Kwanza kutembelea banda letu ni muhimu sana kwa sababu tunatoa mwongozo jinsi ya kufikaji, elimu ya wanyamapori. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa sababu kwanza ni eneo ambalo liko kwenye manispaa yetu, linafikika kwa njia yoyote. Kutembea unaweza ukafika, kutumia bodaboda, kutumia daladala, kutumia magari binafsi. Kiingilio ni kidogo na huduma iko nzuri. Tuna huduma pia ya kuweka camping pale, ni nzuri sana. Kuna huduma ya chakula, vinywaji, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni eneo muhimu sana katika mkoa wetu wa Ruvuma.